Na tangu siku hiyo huduma yangu ilibadilika. Tangu alipomaliza mara 100 kusoma Biblia, na si kwamba ndio iliishia pale, sema ufunuo ulipata baada ya kusoma Biblia mara 100. Ulize kwanza, umesoma mara ngapi? Ulize mwenzako, umesoma Biblia mara ngapi tangu umeokoka? Mwanzo Ufunuo, sio unatafuta kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Unatafuta sehemu nyingine anasema naweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Unatafuta kabisa, unatafuta, unakuwa kama unaenda dukani. Unajua kuna watu wanapoenda dukani wanaenda kutafuta labda sabuni au sukari. Duka limejaa kila kitu. Yeye anasema naomba sukari, naomba kile kitambaa kile. Leta kile kitambaa kile. Shilingi ngapi hicho kitambaa? Unaambiwa shilingi 200. Unatoa 200 unachukua kitambaa chako, unaacha kila kitu dukani. Kila kitu unaacha dukani. Kuna watu ambao Biblia wanatafuta tafuta tu vitu fulani wanavyotaka katika maisha yao. Vingine vinabaki hapa hapo. Hata ukimwambia kuna kitabu kinaitwa Ezra, kuna Ezra. Unaambia sio Ezra, kuna kitabu kingine kinaitwa Nahumu. Nahumu, kuna Nahumu kwenye Biblia. Hajawahi kuiona Nahumu. Yeye yuko kwenye Mathayo na ombeni bila kukoma. Basi kwa ukitaka kuona ushindi katika maisha yako, soma Biblia Mwanzo tu Ufunuo, Mwanzo tu Ufunuo, Mwanzo tu Ufunuo, Mwanzo tu Ufunuo. Halafu hayo maneno yaweke hapa. Wewe, kwa nini leo washirika wengi wamekuwa dhaifu? Washirika wengi sasa wanataka kufanana na Wakatoliki. Wajua Wakatoliki hawasomi Biblia, wanasomewa. Tufungue Yohana, tena sio Yohana, Yohane, na hakuna swali. Wamekuwa dhaifu kwa sababu wanasomewa. Na washirika wetu leo wanataka kuwa Wakatoliki. Wengine Biblia inafunguliwa Jumapili. Na bahati mbaya hata leo tuna washirika ambao hata Biblia hawana nyumbani, na walionayo nyumbani hawasomi, na aliyejitahidi sana kusoma amesoma dakika 5 amelala. Nikitoa mfano, nikitoa hapa neno nikakuuliza ni jibu liko mstari gani, mtaanza kuangalia usoni. Ndugu zangu wapendwa, kwenye Biblia kuna nguvu ya kushinda majitu yote. Sema amina kwa kutosha mtumishi wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Pia sema amina. Hebu mwambie mwenzako kula chakula. Mwambie lisha chakula tumbo lako. Katika jina la Yesu. Sema amen. Tuko pamoja. Wangapi kuanzia leo watalisema watakuwa tayari kusoma Biblia kila siku? Nikiwauliza hata wiki hii wangapi wamesoma Biblia? Wanaweza kuniambia ni jana tu. Sema amina. Mwokozi wetu Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. La mwisho, najua muda wetu umekwenda. La mwisho. Fanya mazoezi ya imani. Fanya mazoezi ya imani.
Yohana, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, wakumbushe ndugu mambo haya, na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani. Sema amen. Kuna maandiko yanasema hivi, kujizoeza katika mambo ya mwili kunafaa kidogo. Sawa? Kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa, lakini kujizoeza utauwa kunafaa sana. Kuna mazoezi. Ukila chakula halafu usifanye mazoezi ni hatari. Unabeba chakula, unakula unakula unakula, halafu huna mazoezi, ndugu yangu, ni shida. Ndio maana asubuhi amka na ITV. Sawa? Amka asubuhi. Wengine wanakimbia mbio kutoka hapo mpaka mahali fulani. Si unaonaga wale wengine? Wengine wanakula, wanafanya push up, wanafanya push up, wengine wanafanya push up. Wengine wanabeba mfuko, wengine wanabeba, unafanya mazoezi. Mwambie mwenzako ni muhimu sana kufanya mazoezi. Sijasikia sawa sawa. Mwambie mwenzako ni muhimu sana kufanya mazoezi. Mshike mkono, mwambie ni muhimu sana kufanya mazoezi. Na sasa hasa Wakristo hawafanyagi mazoezi, nafikiri ni dhambi. Biblia inasema kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo. Unafaa fanya mazoezi. Unaona mimi nafanya mazoezi hapa. Hata nikiwa nahubiri hapa naruka nafanya hivi, utadhani ni kijana wa miaka 25. Naweza kukimbia hapa mpaka kwenye daraja lile la Kigamboni. Naweza kufika kule. Sema amen. Sema amina, watumishi wa Bwana. Naweza kufika kule. Haleluya. Mwingine tu kupanda ngazi kwenda kwa askofu pale ni shida. Panda ngazi kwenda pale juu. Kwa nini hana mazoezi? Sasa kuna mazoezi ya kimwili. Baada ya kula chakula unafanya mazoezi ya kimwili. Lakini baada ya kula neno la Mungu unafanya mazoezi ya imani. Sijui kama naelewa. Unafanya mazoezi ya nini? Ya imani. Kwa nini? Adui hatumpigi kwa kutumia silaha za mwili. Hatutumii mabango ya kupigana naye. Adui yetu kila siku silaha ambazo Mungu ametupatia za kupanga kupiga adui ni maneno hapa hapa. Yaani hakuna mahali pengine ambapo tunaweza tukamaliza shetani isipokuwa kutumia mdomo. Kabla Daudi hajampiga Goliath, Goliath alisimama akasema, leo nitakuua. Unaona? Akasema neno lake, akasema neno lake, akasema neno lake. Yale maneno aliyosema, wale ambao hawana mafuta wale wakakimbia. Lakini yale mafuta ya Daudi yalimfanya asimame. Halafu akatoa silaha za kinywa chake. Akamwambia, wewe Goliath, unanijia mimi na fumo na mkuki na ngao na upanga, mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli watukana. Akasema, siku ya leo nitakuua Kilichomaliza Goliathi ni maneno aliyosema Daudi. Sikiliza. Ukitoka hapa, huo mlima ambao unakusumbua anza kuuzungumzia. Sijui una mlima gani? Anza kusema. Na maandiko Yesu akawaambia wale mitume, akawaambia walipoona amemaliza ule mtini aliwaambia kuanzia leo na hata milele asipatikane matunda ndani yako, kuanzia leo na hata milele. Kesho yake wakaja wakakuta mtini umekauka. Akasema ule mtini uliosema jana umekauka. Akasema mnashangaa, si mtini tu, mtauambia mlima huu ng'oka ukapandwa baharini, nao utatii. Sema amen. Sema amen. Kuanzia leo anza kuzungumzia shida yako. Anza kuitangazia hiyo shida yako. Waambie wewe mlima, mwisho wako umefika. Wewe mlima, mwisho wako umefika. Wewe majaribu, mwisho wako umefika. Wewe njaa, mwisho wako umefika. Wewe kupungukiwa, mwisho wako umefika. Wewe magonjwa, wiki hii ni mwisho. Kuna watu fulani mwaka jana kabla tulipokuwa tunaingia mwaka huu mpya, nikawa nawaambia hivi, muamini na mjue kuanzia sasa kwamba shida zako na magonjwa yako yanaishia 2019, yanaishia 2019. Na sasa mwaka huu hayo magonjwa hayako tena. Mama mmoja alikuwa na magonjwa, alikuwa anaumwa miaka 10. Siku ile nilipotamka na yeye akaondoka pale akitamka, akasema kuanzia leo mimi magonjwa yangu hayapo tena, wala sio ugonjwa wangu haupo tena. Kuanzia leo naingia 2019 bila ugonjwa. Amepona moja kwa moja. Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa nataka usimame. Nataka usimame. Najua nimekuchukulia muda, lakini kesho tutakuwa na somo la muda mfupi.